Bila shaka asubuhi yako ni njema kabisa. Karibu katika Mlimani Leo Asubuhi. Mwenzangu Aklim Kumbata amekusomea kurasa za magazeti na mimi nakukaribisha katika kipengele cha JAHARA. Tutazungumza mengi sana hapa, na leo niko na Evelyn Diele ambaye ni afisa uhamasishaji kwa kanda ya Mashariki katika mpango wa taifa wa damu salama. Tutazungumza mambo mengi sana, kikubwa tutajadili kuelekea siku ya wanawake na nini wanawake wafanye hususan katika kuchangia damu salama.
Mm.
Lakini Evelyn, kabla hatujazungumzia mpango wenu kuelekea siku ya wanawake, tuzungumzie mpango wa damu salama kwa ujumla.
Ndiyo, ndiyo.
Tukisema damu salama, mpango wa damu salama, mwananchi wa kawaida aelewe nini?
Okay. Tukizungumzia swala la mpango wa taifa wa damu salama, kwanza ni kitengo ambacho kiko chini ya Wizara ya Afya, ambayo kazi yake kubwa ni kukusanya damu, kuweka akiba ya damu, ndio maana tunaitwa benki ya damu, tunaweka akiba ya damu. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wajitokeze kuchangia damu, tuweke akiba. Baada ya hapo inapimwa. Ikishapimwa basi tunasambaza kwenye mahospitali yote ambayo yanapatikana mjini Dar es Salaam pamoja na sehemu nyingine kama kuna uhitaji huwa tunatuma. Ndio.
Inawezekana watu wamezoea kwamba kuhamasisha kuchangia damu hakujaanza leo, ni kwa miaka mingi.
Mm. Ndio.
Inawezekana watu wakaona kama ni tendo la kawaida, mbona aliishi?
Okay. Uchangiaji wa damu ni tendo la kawaida, ndio limeanza siku nyingi. Haliwezi kuisha kwa sababu kila siku kuna wagonjwa ambao wanahitaji huduma ya damu. Na damu pia ukishachukua leo haikai muda mrefu, inakaa siku 35 tu. Kwa hiyo ndio maana ni lazima mara kwa mara tuzunguke katika kwa wananchi, kwenye mashule, kwenye maofisi au kwenye mikusanyiko ya watu ili tuweze kupata damu. Ndio.
Watu wanahamasika kwa
Watu wanahamasika, lakini sio kwa kiasi kubwa kwa sababu damu haijawahi kutosha. Kwa sababu sisi tunavyokusanya damu hatumpimi mtu pale pale, tunachukua damu tunaenda kuipima kwenye maabara za benki ya damu. Kwa hiyo kama isipokuwa inafaa, kuna mfumo huwa tunaziteketeza.
na isipokuwa inafaa.
Hatuwezi kwenda kumpelekea mgonjwa damu ambayo tayari ina matatizo. Kwa hiyo ina maana kama tukiona damu ina changamoto, inateketezwa.
Binafsi nishai kuchangia damu na moja kati ya kitu ambacho kilinihamasisha kuchangia damu, niliambiwa kwamba ukichangia damu baada ya muda fulani tutakuletea majibu ya magonjwa mbalimbali ambayo unaumwa ikiwemo kundi lako la damu na kadhalika.
Ndio. Mm. Ndio. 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 Ndio.
Ila majibu sikupata.
Ulichangia eneo gani?
Muda mrefu kidogo, ni miaka kadhaa imepita. Labda swali langu la msingi ni kwamba huwa mna kawaida ya kurejesha majibu kwa wananchi, labda akishachangia damu kwamba bwana, kwa mujibu wa damu yako uliotoa kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Yes, tuna utaratibu wa kurudisha majibu ni wiki 2 baada ya kuchangia damu. Kwa hiyo ukishachangia damu baada ya wiki 2 majibu yanatakiwa yarejeshwe. Lakini pia tunajaribu kuambia wachangiaji wetu wa damu kama ikitokea labda majibu hayajarudishwa kwa wakati, tunaelekeza eneo husika kwamba unaweza ukafika ofisini ukaja ukapata majibu, lakini majibu tunarudisha. Ndio.
Sawa. Sasa naelekea siku tumezungumza hapa kwamba tutajikita zaidi kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ni maalum?
Okay. Tunavyoelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, tumeona tuje kuhamasisha wanawake. Kwa hiyo hichi kitu ni cha muhimu sana kwa sababu wanawake tumekuwa nyuma sana kwenye swala la uchangiaji wa damu. Tunaona tunawaachia wanaume peke yao, wakati sisi wanawake pia ni watumiaji wakubwa wa damu. Kwa hiyo tukuelekea siku ya wanawake duniani tumekuja kuwahamasisha wanawake waje kujitolea damu kwa hiari ili kuweza kuongeza akiba iliyopo katika benki ya damu katika kusaidia wahanga wenye changamoto ya damu. Kwa hiyo wanawake mara nyingi ni waoga. Mtu anakuambia, mimi sindano hiyo naogopa. Umeona? Kwa hiyo tunakuja kuwatoa hofu. Ile sindano maumivu yake yanavumilika, sio maumivu makali, ni maumivu ya hapo hapo, sio sawa na ile huduma ambayo utaitoa yule mtu ambaye amepoteza matumaini akipata ile damu, na wewe pia unapata sawa, sababu kuchangia damu pia ni sadaka. Kwa hiyo wanawake wasiwe waoga kuchangia damu, ni kitendo cha hiari pia, hatulazimishi, lakini tunawahamasisha mwamko wao uamke.
Wanawake tumekuwa nyuma sana kwenye swala la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tuhamasike sana, tusiogope sindano, kwa sababu sisi ndo tunabeba ujauzito, sisi ndo tunazaa watoto. Kwa hiyo tujitokeze kuchangia damu akina mama.
Nilisikia wakati fulani nilisikia mwanamke mmoja anasema kwamba wanawake wanaishiwa nguvu sana wakichangia damu. Sijui kama kuna ukweli.
Kwa kweli hapo hakuna ukweli. Hakuna ukweli kabisa, hakuna mwanamke ambaye anaishiwa damu anaishiwa nguvu kwa sababu ya kuchangia damu. Lakini huwa kuna zile tunasema vijiusumbufu ambavyo huwa vinaweza vikatokea wakati wa uchangiaji wa damu. Anaweza akasikia kidogo kizunguzungu ambacho huwa hakidumu kwa muda mrefu. Baadaye anajisikia sawa, anaendelea na maisha yake kama kawaida.
Umezungumzia zaidi kwamba wanawake ni watumiaji wakubwa wa damu, lakini hujaelezea ukubwa wake. Kwa nini wao ni watumiaji wakubwa zaidi wa damu?
Okay, sawa, asante. Ni hivi, mama anabeba ujauzito. Na akibeba ujauzito mama, akienda kujifungua, kuna wakati mwingine inatokea changamoto mama anapoteza damu nyingi. Kwa mama akimwaga damu nyingi, ni lazima ataongezewa damu ili kuweza kumsaidia maisha yake asipoteze maisha. Wakati mwingine pia labda na yule mtoto, labda anaweza akazaliwa pia na changamoto. Umeona, mama ndo anatakiwa amhudumie, sio baba ambaye anakaa wodini wakati amejifungua. Kwa hiyo mtoto pia akihitaji kuongezewa damu, pia anaingia katika matumizi ya mama. Lakini pia kuna hichi kitu cha labda mauvimbe. Mama ana uvimbe tumboni, anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Lakini akipima damu yake anaambiwa damu iko 2 au damu iko 6. Hawezi kufanyiwa upasuaji kwa sababu damu imeshuka. Kwa ni lazima ataongezewa damu. Sasa ukitaka ukijaribu kuangalia, asilimia kubwa wamama ndo wanatumia damu. Hata kwenye takwimu tu za kawaida ukiangalia roughly, ukienda mahospitalini, asilimia kubwa mama ndo wamelazwa mahospitalini. Umeona, ukiona asilimia wanawake ya wanaume ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema wanawake sisi ndio watumiaji wakubwa sana wa damu. Kila siku nafikiri kuna mama kadhaa wanakuwa wanajifungua. Kwa hiyo maana na hapo damu lazima ziwepo standby. Hapo nimeongelea watu ambao wanajifungua kawaida, wamepoteza damu nyingi. Lakini pia kuna wale ambao wanajifungua kwa operation. Damu imeshuka, lazima aongezewe damu ili aweze kufanya operation atolewe mtoto.
Damu zikishachangiwa usambazaji wake unakwenda hadi vijijini, kwamba zile hospitali ndogo za vijijini, zahanati, na zenyewe zinapelekewa damu.
Ndio wanapata damu.
Uchangiaji wao ukoje?
Uchangiaji wa damu kwenye zahanati, kwa mfano kama sasa hivi tunafanya kazi pamoja na halmashauri. Ndio maana nikasema kwa mfano kama ikifika wakati wa kuchangia damu kuna senta zetu labda Mnazi Mmoja, kuna Mwananyamala. Umeona, kwa hiyo na yenyewe katika ngazi za hospitali wanakusanya damu pia. Kwa hiyo ina maana kama wenyewe wakipata upungufu wanahitaji backup, basi wanakuja pale nani benki ya damu Ilala Msimbazi Center wanapata damu. Kwa hiyo tunagawa damu kutokana na uhitaji wa hospitali husika. Kwa hiyo wakifika pale ofisini wanakuwa na fomu yao wanajaza, sisi tunataka O kadhaa, tunataka B, kwa hiyo tunaangalia wanapewa. Na kadhalika na kwenye vijiji ambavyo unavisema. Kuna pia kuna halmashauri husika ambazo zinakusanya damu. Kwa hiyo kwa kweli tumeenea katika halmashauri zote.
Kuna ile siwezi kuita kama kasumba, lakini niseme tu kwamba nimesikia mara kadhaa watu wakisema kwamba unakuta mtu anasema mimi ni group A, siwezi kuchangia damu, mimi group B, wanaochangia damu ni group O peke yake. Kuna ukweli kwamba group O ndo wanaochangia damu?
Hapana. Hayo ni maneno ya mtaani ambayo hayajafanyiwa utafiti. Yaani mtu anaongelea kitu ambacho hana uelewa nacho. Makundi yote ya damu yanaweza kuchangia damu. Kwa sababu tunapoenda kukusanya damu hatupimi group hapo hapo. Kwa hiyo ina maana tunachukua damu za watu wote. Damu ya group A itamsaidia group A. Damu la group B itamsaidia mwenye kundi la group B. Umeona eh? Kwa hiyo watu wote wanaruhusiwa kuchangia damu. Labda tu awe na changamoto kiafya.
Ukitoa changamoto kiafya, changamoto gani nyingine ambazo zinaweza kumzuia mtu asichangie damu?
Mbali na kiafya, kikubwa tunaangalia afya. Ndio maana huwa katika madodoso yetu ambao tunamhoji mchangia damu, tunamuuliza ni mzima wa afya njema. Ehe, kwa hiyo ina maana tunaangalia sana sana kwenye magonjwa pamoja na tabia hatarishi ambazo zitamfanya asiweze kuchangia damu. Kwa mfano, nitolee mfano, mtu anasema ana mwenzi zaidi ya mmoja, basi huyo tunamtoa kwa Kwa sababu yuko katika riski ya kupata maambukizi.
Kuna uwezekano kwamba mtu akiwa na mwenzi zaidi ya mmoja hawezi kuchangia damu.
Kwa sababu hiyo ni tabia hatarishi. Ni tabia hatarishi, ni sawasawa hiyo inaenda pamoja kuna kwa mfano mtu pia anatumia dawa za kulevya. Ina maana hapo huwaga anajidunga sindano labda kujichoma na hizi sindano mara nyingi huwa wanashare. Kama wanashare, ina maana pia hii ni tabia pia hatarishi ambayo itamfanya mtu asiweze kuchangia damu. Kwa sababu kiu yetu ni kukusanya damu 100% ambazo ziko salama.
Kwa sasa ukitoa swala la mwenzi zaidi ya mmoja, kuna idadi kubwa ya watu mnawapata wanachangia damu, ama mnawaruhusu wale hata wenye mwenzi zaidi ya mmoja kuja kuchangia damu, ila mtaenda kupima kuangalia kwamba ipi ni salama?
Wanaochangia damu ni Okay, hapana. Tunapata watu wengi wa uchangiaji wa damu, lakini katika uchangiaji wa damu mbali na uhamasishaji, kuna mtu anaitwa kansela au mnasihi. Kwa hiyo nani mhamasishaji akishatoa elimu, mshauri akitoa elimu watu wakahamasika kuja kuchangia damu, vimepotea.
Unamaanisha mshauri.
Kwa hiyo tunajaribu kupunguza gharama, kuipunguzia gharama serikali kwamba ili damu itakayokuwa imekusanywa iwe salama ikatumike.
Sawa, labda kwa kumalizia tu Evelyn, siku ya wanawake ni tarehe 8 March, mwezi wa tatu huu sasa.
Ndio. Ndio.
Najua zitafanyika sehemu nyingi tu, mfano tarehe 7 kesho chuo kikuu cha Dar es Salaam kitakuwa na maadhimisho yake. Tarehe 8 wanawake wa Chadema na wanawake wengine wote watakuwa na maadhimisho yao, mfano wanawake wa Chadema kitaifa kule Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Mna mpango wote kuweka zile ofisi zenu zinazotembea kwa nje kwa ajili ya watu kuchangia damu kwenye maeneo kama hayo?
Ndio. Damu Salama kama Damu Salama kanda ya Mashariki tunafanya kazi pale ndani ya ofisi, alafu pia kuna hiyo kliniki ambayo inatembea, kuna magari yetu, kuna teams ambazo tunagawana. Huyu anaweza timu hii inaenda huku, timu hii inaenda huku. Kwa hiyo tunaendelea kufanya, tunafata watu kwenye mikusanyiko pia na kwenye kanda zetu, watu wajitokeze pia kuchangia damu.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa elimu ambayo umetupa leo, lakini bila shaka kuna wengine ambao watakuwa wamefaidika kwenye hili.
Kabisa.
Na mtazamaji, na hivi ndivyo tunavyohitimisha JAHARA kwa siku hii ya leo. Mimi John Maganga nilikuwa nimeketi naye hapa Evelyn Diel ambaye ni afisa uhamasishaji kanda ya Mashariki katika mpango wa taifa damu salama. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na uchangiaji damu. Bila shaka kuna vitu ambavyo utakuwa umevipata, na nikuhamasishe tu bana ukachangie damu, kwa sababu damu ni muhimu kwa ajili ya kusaidia watu wote ambao wanaathirika kwenye ajali na wengine kina mama wajawazito wakienda kujifungua na kadhalika. Ni kwa kitu nikwambie kwa heri, asubuhi njema mpaka wakati mwingine.